Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, ninao furaha nyingine na kukaribisha katika kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo tuna somo lile tunalokwenda nalo la kuyatambua majira, na tunasimama katika kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya 3. Leo tutakwenda kusoma mstari wa 7. Hebu tumsikilize Roho Mtakatifu anatufundisha nini katika mstari wa 7. Karibu twende wote tukajifunze. Tasoma mstari wa 7. Wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Na kama Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Tunaona hapa, tunajifunza ya kwamba hawa watu wanaochukuliwa mateka huwa wanajifunza siku zote, lakini hawafikii ujuzi wa kuijua kweli. Hata siku moja hawafikii ujuzi wa kuijua kweli, kwa sababu wameshafarakanishwa na ile kweli. Na kutokufikia ujuzi wa kuijua ile kweli ya Mungu ina maana kwamba mtu huyu ameingizwa kwenye kifungo tena. Aliongozwa sala ya toba, akaondolewa kwenye kifungo cha adui, akaingizwa, akawa huru ndani ya Kristo, akafungiwa nira ya Kristo. Sasa ameondolewa katika ile nira ya Kristo. Kwa sababu nilikuonyesha mstari kwamba katika kipindi kilichopita kwamba unakuta mstari unakwenda hivi, line inakwenda straight, alafu nichukue mfano wa simu yangu hii, line inakwenda straight, unatembea hapa hivi, lakini unafika hapa katikati unakutana na hao wanaoharibu na kupotosha, alafu unatolewa, unaanza kuinuka, lakini unaendelea kwenda, lakini hauko tena pale kwenye mstari. Sasa unapokuwa umeachana na huu mstari wa hapa, umejifungua nira ile uliofungwa ya Yesu. Unapoanza kwenda kwa njia hii, kwa sababu ili uanze kwenda katika njia ya huko, unafungiwa, unakuwa connected tena kwenye ile kingdom ya shetani. Alafu unafungiwa ile nira yake, anakuhook na ile nira yake, alafu ndipo mnaanza safari. Anaanza kukutembeza katika barabara yake, anakuwa amekuondoa katika barabara. Kwa hiyo mtu wa namna hii anakuwa amefarakanishwa na ile kweli, kwa sababu kweli iko katika ule mstari wa kweli wa Mungu, na wewe unakuwa umeshaondolewa hapo. So kwa jinsi hiyo unajikuta kwamba hata ukafanya nini, hata ukafundishwa vipi, haufikii ule ujuzi wa kweli. Na ndio maana tuna watu makanisani, fundisha neno la Mungu kwanza, la kwanza kabisa, mbali hata mpaka waje wakafikie. La kwanza kabisa hawataki. Kwanza hawataki ile kweli. Ukimweka watu chini ukasema unataka uwafundishe, wanasema we, kama hakuna maombezi hapo watu hawataki kuja. Kwa sababu nini? Wamefarakanishwa na ile kweli. Na wale watakaokubali kukaa utawafundisha, lakini hawafikii ule ujuzi wa ile kweli. Kwa nini? Hawafikii katika ile hatua ya kuanza kuitendea kazi. Maana kufikia ujuzi wa kweli ni kufika kwenye hatua ya kuapply kile ambacho umepewa. Kwa hiyo leo tuna watu makanisani wajuzi wa kusikia, lakini sio watendaji. Hawalitendei neno kazi. Lakini neno linatuambia nini katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22? Kwamba tuwe watendaji wa kwanza, tusiwe wasikilizaji. Maana tunapokuwa wasikilizaji wa neno, tunakuwa ni kama vile tunajitazama kwenye kioo, alafu kisha tunaondoka zetu tunaenda. Lakini tuwe watendaji wa neno. Na katika kuwa watendaji wa neno, tunafika mahali pa kuwa na ujuzi wa ile kweli. Na ukiwa na ujuzi sasa wa ile kweli, ndio wanaweza kuitendea kazi. Kwa sababu tukiangalia mifano hata katika kuajiriwa huko duniani, unakuwa na ujuzi wa usekretari ndio unaajiriwa kuwa sekretari. Unakuwa na ujuzi ya ualimu ndio unakuwa sasa mwalimu. Hauwezi kuchukuliwa kwenda kufundisha, wewe sio mwalimu. Na ili uwe mwalimu ulikaa darasani ukafundishwa, ndio sasa unaweza kwenda kufundishwa. Ili uwe sekretari ulikaa ukafundishwa darasani, ndio sasa unaweza ukawa sekretari. Uwe daktari ulikaa ukafundishwa, ndio sasa uweze kuwa daktari. Kitu kinanishinda ni sisi watu tuliookoka. Hatutaki kufundishwa, Tutafikia wapi kufahamu ule ujuzi wa kweli ya Mungu hata ndio tuweze kutendea kazi? Ndio maana hatuwezi kutendea kazi. Ndio maana imefika mahali watu tunaona kwamba ni ngumu kuacha dhambi, lakini si kweli, sio kweli. Watu tunaona kwamba ni ngumu, yani vitu vimeandikwa kabisa, unasema hata inawezekana kweli si wanadamu. Aha, kwa hiyo tunamfanya Mungu ni muongo? Hapana, ni kwa sababu hiyo hatujafika kwenye ule ujuzi wa kweli. Ukifika hapo kwenye ujuzi wa kweli, sasa unaweza ukawa mwalimu ukafundisha, unaweza ukawa daktari ukatibu, Unaweza kuwa secretary ukamsaidia bosi wako, ukamchapia kazi, ukaifanya kazi ya bosi wako na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa maana hiyo ni kwamba kitu ambacho watu hawataki kujifunza kimewafanya watu waliookoka wengi wamekuwa hewa na madebe matupu. Hakuna ujuzi wa kweli ya Mungu ndani yao. Ndio maana hawawezi tena kushuhudia. Hatuwezi kumweleza mtu habari za Yesu. Tunaweza tukawa na porojo ama sana sana maneno mengi, lakini kueleza habari za Yesu tunashindwa. Kwa nini? Ili tuzieleze tunahitajika kuwa na ujuzi nao, ili unajua unaeleza nini, habari za nani, habari za Yesu. So tunaona kabisa ya kwamba ili tuweze kuufikia ule ujuzi wa mema wa kweli ya Mungu, twapashwa tukae darasani tujifunze. Na darasani ni kukaa na kumsikiliza Roho Mtakatifu akikufundisha. Kuna kufundishwa kwa Roho Mtakatifu ukiwa unalisoma neno, uwe na muda wewe mwenyewe wa kusoma neno, na kuna kukaa darasani kujifunza kwa kupitia elimu unaipokea kupitia mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta anayekulea, ama ni kwenye semina na kadhalika, unajifunza. Lakini sasa leo watu hawataki. Waambie watu kuna semina ya neno la Mungu, hawaji. Hata kwa wafanyini hawaji. Sana sana ukiwasisitiza sana watakwambia nitakuja, lakini hawaji. Lakini waambie kuna semina ya maombezi wenye shida, kama mna shida njooni, walete watu wenye shida, watabebana, watatoa na watu mahospitali, watawaleta waje wakaombewe. Lakini hawautaki ujuzi wa kweli ya Mungu. Lakini nataka nikueleze ndugu yangu unayenitazama, ujuzi wa kweli, kwa maana ujuzi wa neno la Mungu ndio unakutengenezea wewe mazingira ya kuingia mbinguni. Sio lile neno la kwamba umeokoka. Kama umeokoka alafu kisha bado hujafika kwenye ujuzi wa ile kweli ya Mungu, inakuia ngumu kutendea kazi. Ndio maana leo tuna watu waliookoka waliovuguvugu, ambaye Mungu amesema atawatapika. Kwa nini? Kwa sababu hawajakaa darasani, hawataki kujifunza, hawamtaki Yesu awafundishe. Siku moja kule zamani, ndio nakumbushwa sasa hivi, zamani. Hey, yani kweli nao akili ya kitoto jamani. Ndio sasa nauona pia utoto wa kiroho unavyokuwa. Hiyo ilikuwa ni akili ya kitoto ya kiutu, ya kibinadamu. Nimemaliza darasa la 7. Darasa la 7 lile ama ni form 4? Nimemaliza form 4. Sikumbuki vizuri lakini nilikuwa huko chini. Sasa tukadanganywa. Kukawa na mwalimu mmoja ni headmaster. Alikuwa headmaster wa shule fulani. Akatuambia ana kazi ya ualimu. Shule ni primary school. Akatuchukua tuenda kufundisha. Hata hatujajiuliza mbona hatujapelekwa chuo. Hatujaenda kusomea ualimu, tuenda fundisha nini? Kwa tukapelekwa, tulikuwa wasichana watatu. Tukaenda mpaka shuleni. Tukapewa darasa bwana. Mimi nikapewa darasa. Nikapewa darasa la 4. Yaani kitabu mimi naona blue blue. Hata wale watoto nafikiri walishangaa mwalimu katokea wapi. Ni siku ya kwanza nimepewa kitabu, hata sielewi naeleza nini, sijui naanzia. Maana sina ethics, zile ethics za kiualimu sina, ambazo sasa ndio kama ningekuwa nimeenda chuo cha ualimu ningefundishwa namna ya kuwafundisha watoto, namna ya kumfanya mtoto aelewe, ni vitu gani nitaviingiza, vitu gani nitasema, vitu gani nitampeleka, yani hivyo. Sasa mimi nikaa sijui chochote. Kitabu nakiona nacho, naweza kukisoma, lakini namna ya kukitoa jinsi kilivyo pale kwenye maandishi nimfikishie mtoto aweze kuelewa, ajifunze na aelewe ili akatendee kazi, nilikuwa siwezi. Hiyo siku ilikuwa ngumu. Ilipofika saa 6, saa ya kula chakula, Mbona niliondoka sana? Hakuna aliyeniambia ondoka. Niliondoka zangu, maana niliona kwamba hiyo kazi siiwezi kwa sababu sijui. No. Sasa sisi watu niliondoka. Maana tulipokuwa tumekaa staff room, walimu wengine wanatuuliza maswali, hatujui hata tuwajibuje. Baada sasa wanatuuliza tumesoma chuo gani, hatujui, hatujasoma. Maswali yalikuwa magumu tukashindwa. Sasa tunaona kabisa kwamba watu hawa ambao wanaochukuliwa mateka wanaingiziwa elimu nyingine, wanaondolewa kwenye mstari, na kwa kuikosa elimu ya Mungu wanafika mahali pa kushindwa kufikia ule ujuzi wa kweli. Na kushindwa kufikia ujuzi huo, wanashindwa kutendea kazi sasa lile neno, kama ambavyo kwenye Yakobo natuambia sura ile ya kwanza. Acha tusome Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa 20 na 22, anasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. No. Kwa hiyo tunapokuwa tumefika hatua ya kuwa na ujuzi wa neno ambao tunaupokea kwa njia ya mafundisho, kwa sababu mtumishi wa Mungu anaposimama atalisoma andiko alafu ataanza kulielezea kwako kulingana na jinsi Roho wa Mungu alivyomfunulia. Kumbuka ametumia muda, ameomba, amemsihi Roho wa Mungu ampe neno namna gani alitoe na kadhalika. Roho wa Mungu akampa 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 akampa, ndo anakuja kukuletea. Sasa wewe kwa sababu ushatolewa kwenye ule mstari, husikii, ulielewi lile neno. Kwa hiyo kwa kutokulielewa lile neno, kwa kutokulitaka lile neno, na ukishaondolewa kwenye mstari, sasa niseme na wewe ili uweze kulielewa, ili kama uko hivyo basi ujue namna gani ya kutengeneza. Ukishaondolewa kwenye ule mstari ambaye niliweka simu hivi nikatoa mfano, ukaanza kwenda hivi juu, utaanza kuona ugumu wa kukaa darasani kufundishwa. Utaanza kuona ugumu wa kukaa kanisani. Neno litakapokuwa linapita, wewe unaona kama vile miba inakuchoma kwenye makalio yako. Unaona kwamba huyu anamaliza saa ngapi? Mbona mchungaji ametumia muda mrefu? Mbona kumbe wewe ndio ushatoka pale. Unapokuwa unatembea pale, unasikia unataka tu kumsikia Mungu akisema, unataka tu kusikia mafundisho, unataka tu kumsikia Roho wa Mungu akisema kupitia mtumishi anayekufundisha. Lakini ukishatoka pale, unaona kama vile wanakuchelewesha. Maana sasa ulishahamishwa kwenye huo ulimwengu, uko kwenye ulimwengu mwingine. Unaona kwamba huyu naye sasa mbona amalizi, mimi na ahadi na mtu fulani. Huyu mbona amalizi, mimi naenda kwenye biashara. Na ndio wakati mwingine unakuta hata mtu mwingine anaona siendi kanisani, naenda kwenye biashara. Yaani hamjali tena Mungu. Hao ni watu ambao kwanza walichukuliwa mateka, na walipochukuliwa mateka wakawa wamefika mahali pa kuharibiwa. Sasa hata wakikaa darasa, wewe una watu na tuna watu hao makanisani wamejaa tele. Wewe kama mchungaji unahesabu kundi la watu kwa wingi, mimi nakupa pole, maana kuna wale wa namna hiyo, lakini ni vizuri wakiwepo pia, kwa sababu wanapaswa wajifunze, na yamkini kwa jinsi unavyoendelea kuwaombea, kuna siku utakata ile kamba ya shetani na watadondokea pale. Yaani kwa mfano wanaelekea kwa kwenda hivi juu kwa kupitia maombi na mafundisho, kuna siku ile kamba itakatika na watadondokea hapa, na wakidondokea hapa maisha yao yataanza kubadilika. Lakini tunao hao watu kanisani ambao hawataki kabisa na wanaona kwamba wanachelewa. Nakumbuka siku moja nilikuwa nahubiri mahali fulani, lisali moja, walinipa dakika 45. Sasa mimi bwana, dakika 45 kwangu mimi ni za utangulizi. Mimi bila masaa mawili sitoki madhabahuni. Yaani natamani nataka nifundishe mpaka nione kitu kimeeleweka na mtu. Sasa nimemaliza ile dakika 45, naona hata sijafundisha. Basi nikawa nasema ngoja nitumie tu hata ile robo saa, basi nikusanye kusanye niweze kwa. Alitoka mtu akapita kwa kule nyuma akanifanyia hivi. Watu hawamuoni yale. Nilijisikia aibu, nikajisikia vibaya na nikamhurumia pia. Kwa sababu wewe ina maana alikuwa hayupo. Tuko kwenye neno la Mungu, wewe unanifanyia hivi. Mchungaji amekaa pale anasikiliza, watu wamekaa pale wanasikiliza, wewe unafanya hivi kwamba ni saa, kwamba saa zimeisha. Sasa tunapompangia Mungu muda, kumbe wewe kuna wakati unakwenda kufanya shughuli zisizokuwa na msingi na huangalii muda. Hauangalii muda. Ni mara ngapi unakaa kwenye mabaraza ya mizaha kwa masaa kadhaa ambayo muda huo ungekuwa unautumia kwa kazi ya maana, lakini hujali. Inapofika mahali kwamba ni kwa ajili ya Mungu, basi Inakuwa haiwezekani. Mungu lazima tumkatize. Sio kweli, kuna mahali pamekwenda vibaya. Ndio maana nikasema nataka niseme na wewe, unapokuwa unaona hali za namna hiyo, ni vizuri ukatafuta ushauri kwa mtumishi wa Mungu na aweze kukusaidia na maombi, ama ingia mbele za Mungu mwenyewe, mweleze Mungu madhaifu unayoyaona kwako kulingana na hayo, na uyaweke wazi kwake, na umwambie Roho Mtakatifu akusaidie kuyaacha. Ina maana kwamba ulishatoka pale kwenye ule mstari ambaye niliuonyesha na unaenda katika njia zingine. Lakini nataka nikwambie hivi, itakuchukua mwendo mrefu sana mpaka madhara yake yaje yakatokee. Kwa hiyo utajikuta unaenda tu unafikiri kwamba uko sawa, lakini kule mwisho kuna anguko kubwa linalokuja, na watu wengi wameanguka katika anguko kubwa kwa jinsi hiyo. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, ufike mahali pa kukaa darasani na kujifunza, kwa maana kukaa kanisani, kukaa mbele za Mungu ujifunze ili uweze kupokea ujuzi wa ile kweli. Nataka niombe na wewe ili Mungu aweze kukusaidia. Kama ulikuwa katika hali ya namna hiyo, iweze kuondoka na uweze kukaa, neno la Mungu liingie ndani yako, ukilisikia litende kazi ndani yako. Funga macho yako hapo ulipo tuweze kuomba. Baba, nakushukuru kwa kweli ni mwema. Asante kwa ajili ya watoto wako ambaye Bwana wamekwenda nami katika kipindi hiki, wamekusikia ukiwafundisha kupitia Roho Mtakatifu. Nami nawaweka wakfu sasa mikononi mwako Mfalme. Umesema nao kwa mambo mengi katika zile ishara zote ambazo Paulo amezitamka kwamba zitaonekana, na tumezianza kuanzia mwanzo tukizielezea mpaka tumefika hapo. Naomba Bwana Yesu, kila mmoja ambaye amesikia neno hili na yule atakayelisikia pia hata katika siku zijazo, atakapoona ndani yake kuna hitilafu yoyote, naomba nguvu hii ya maombi haya yakapenya na kuweza kumtengeneza na kumsaidia ili aweze kurudi kukaa salama. Kwa utukufu wako Baba, naweka wakfu mikononi mwako nikiomba Bwana ukawajaze neema yako ili waweze kukaa katika kweli yako, ili wafike mahali pa kujua ujuzi wako na waweze kupokea neema, waweze kupokea uweza wako na mamlaka yako katika maisha yao, na hatimaye siku ile ya mwisho wakakutane nawe wakiwa katika ushindi. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.